Kwa majina mimi nimesema naitwa PAULINA Mathayo, ni mkazi wa Ntyuka, ni mzazi wa watoto watatu. Kwa kweli hii kazi ni ngumu, ni ngumu sana. Tu anatamani apate biashara nyingine tofauti na hii, lakini inashindikana kulingana na uwezo wa mtu kufanya. Ningehitaji tu labda serikali tuangalie kwa sisi wanawake, ijaribu kukaa kaongea na sisi wanawake, watupatie hata msaada wa kutusaidia labda kikazi, kibiashara labda. Nilikuwa nauza mboga mboga na nyanya. Ni kuchoka tu, changamoto za kutembea kwa miguu toka asubuhi, labda unabeba beseni. Hii kazi kwa kweli kwa siku hainipatii, ila labda nifanye kwa wiki inanipatia shilingi 50,000. Mimi nawashauri tu watoke kazini wafanye kazi, wasikae tu wapoteze muda. Mwisho wa siku wanalalamika maisha magumu. Maisha magumu ni kweli, lakini si ndio hivi tunahangaika. Sasa usipohangaika unafikiri hata kama kuomba msaada, lakini na wewe si unajituma kama hivi. Pitia kwa nyinyi hapa, mkipeleka kwenye meza kuu huenda yakafanyiwa kazi tukasaidiwa. Sasa kama tukionekana wawili watatu, si inakuwa msaada basi. Lakini kama yuko nyumbani inakuwaje? Na hafanyi kazi. Na siku hizi sisi wanawake ndo tunatangulia kwenye majukumu ya kazi.